Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya kushughulikia maslahi na maendeleo ya maeneo kame pamoja na wadau mbalimbali walikutana kaunti ya Garissa kutathmini mikakati iliyopo ya kuyasaidia maeneo kame kunawiri kimaendeleo. Mapendekezo mbalimbali yakiwasilishwa kuhusu jinsi ya kuboresha hali ya kaunti hizo zikiwemo Lamu, Mandera, Tana River pamoja na Marsabit. Mwanahabari wetu Husna Mohamed na taarifa hii.
Magavana kutoka kaunti kame na wawakilishi wa mashirika mbalimbali ya kibinadamu yakiwemo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, mpango wa chakula duniani WFP na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB walikongamana kutathmini juhudi mbalimbali za kukuza ustahimilivu miongoni mwa wakazi wa maeneo kame.
We have focused a lot on response, but we have a round table meeting where we will discuss and come up with more sustainable and resilient building measures.
Ukosefu wa maji ukitajwa kuwa changamoto kuu na viongozi kutoka maeneo kame, kwamba hakuna mipango kabambe ya kuhifadhi maji pindi mvua inaponyesha.
For us to have farming with less inputs, such as fertilizer, then we must take water to the arid lands. The soil is not tired. Our soils are very fertile. And you see that when it rains, it's all green. Challenge is water.
One of the governors made a joke. He said, NEP, the Northeast Province. People often say, oh, that means nothing except problems. And what we said today is, no, nothing except potential.
Yote 9 10, mzigo mkubwa ni kubadilisha mazungumzo na azma zilizowasilishwa kuwa uhalisia na vitendo.
Is required to be one that is, that aims to move from promises and to action. And that's exactly what we are calling for as far as the ASALs are concerned.
Haya yanajiri huku utabiri wa hali ya hewa nchini ukitoa tahadhari ya mvua ya El Nino inayotarajiwa kuendelea hadi Januari mwaka ujao, kaunti zikihitajika kuweka mikakati kabambe kukabiliana na hatari inayotokana na mvua hiyo. Husna.